Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Leo ni siku njema ambayo imempendeza Mungu tuweze kuonana na kusema pamoja kwa kupitia social media, na ninakuletea habari njema za ukombozi wa roho yako, nafsi yako na mwili wako. Tumuombe Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wote watakaosikia habari hii. Asante kwa sababu ni wewe utakayefanya wasikie. Wape neema waweze kupokea na kugeuka. Maana umesema, je, neno lako si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno lako si kama moto teketezao? Baba, asante kwa sababu neno lako litazaa matunda kwa utukufu wa jina lako. Amen. Leo nitazungumza kwa habari ya nyakati tuliyonayo. Tuko katika nyakati za mwisho. Nyakati tulizonazo ni za mwisho, na dalili zinazoendelea sasa katika dunia nzima ni zile ambazo ziliandikwa katika Biblia. Nilikuwa nasoma Ezekiel sura ya 13, nikaona habari za utekaji, ukianzia mstari wa 17 ukienda mpaka mstari wa 22, utaona maonyo mazito pale juu ya utekaji, watu wanaopoteza watu wengine, wanaopoteza roho za watu, wanaoziwinda. Angalia mstari wa 20, Ezekiel 13:20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Habari za kuwindana kama ndege. Haya, habari za vita, matetesi ya vita, njaa, tauni, ukosefu wa ajira, yote yalitabiriwa na ndio yanaendelea. Mapigano yasiyokoma, taifa kuinuka juu ya taifa lingine. Ukisikiza huko Israeli bado zinalindima kama unavyopata taarifa za habari, lakini haya yote hayana budi kutukia. Neno hayana budi maana yake yameruhusiwa, kwa sababu ni mambo yaliyotabiriwa, ni lazima yatimie. Hayatimii ili tupate hasara, hayatimii ili tulie, yanatimia ili wateule wawe macho kujua kwamba Bwana wao yuko milangoni. Haya ambayo yalitabiriwa kwa miaka mingi sana kwamba yatatokea katika nyakati za mwisho, leo tunapoyaona yanatimia, yanaruhusiwa na Mungu. Si kwa sababu Mungu hawezi kuwalinda watu wasitekwe, si kwa sababu Mungu hawezi kuondoa uovu, si kwa sababu Mungu hawezi kuondoa vita. Ni kwa sababu nyakati na majira ya kurudi kwa Kristo Yesu yamewadia. Anakuja kulinyakua kanisa. Na haya unayoyasikia ndio mwanzo wa utungu uliokuwa unausikia kwenye Biblia. Kwa hii tulionayo leo ni dhiki kuu, lakini ndio mwanzo wa utungu wa dhiki kuu. Itakapofika katikati, watu wanatekwa, watu wanakufa, watu wanapigwa, watu wanaharibikiwa bila msaada wowote, kana kwamba hakuna Mungu wa kutetea, kanisa litanyakuliwa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa sijajua wewe ambaye Imani yako ni haba, unataka kumwacha Mungu na kusema hakuna Mungu. Mbona kama kuna Mungu mbona hawatetei watu? Kama kuna Mungu mbona hawatetei hao wanaotenda haki? Kama kuna Mungu mbona waovu wanashamili? Wewe hujui maandiko, wewe husomi Biblia. Tunaosoma Biblia tunaelewa kwamba hayana budi kutokea mambo kama haya. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yote ya 24 ina unabii wa nyakati hizi tulizonazo. Mambo yaliyotabiriwa lazima yatimie. Na sisi ndio tuliozaliwa kwa nyakati hizi za mwisho. Lakini je, hayo yametokea kwa sababu Mungu hatupendi? Yanatokea kwa sababu Mungu anatuchukia? Yanatokea kwa sababu Mungu amezeeka, ameishiwa nguvu? Yanatokea kwa kuwa Mungu haoni tena? Yanatokea ili wateule wawe macho. Hata vifo vya mitume leo vimetupa imani. Kumbe mitume waliangamia ili walikufa kwa vifo vya mateso ili sisi tupate imani. Na haya yanayoendelea ni ili wateule wale wanaosema tunamsubiri Yesu akirudi atunyakue wawe macho kwamba kweli ni wakati na majira sahihi ya Yesu kurudi. Sasa nitakusomea andiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3:15. Anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Hapa unaona kanisa la Laodikia, moja ya yale makanisa 7 ya Asia, wanaandikiwa ujumbe huu na Yesu mwenyewe kwa mkono wa malaika kwamba nayajua matendo yako. Watu wengi walioitwa Wakristo leo ni uvuguvugu, sio baridi, sio moto. Ukimwambia Roho Mtakatifu anasema namtaka. Ukimwelekeza njia za kumpata Roho Mtakatifu anakuambia nitaishije? Maana njia hizo zimesonga na mimi kazi yangu haramu. Mfano wa mawakili katika kazi ambazo ni mbaya, uwakili umo. Anakuja mtu ameua, unamwakilisha. Anakuja mtu aliyetekwa, unamwakilisha. Huyu ambaye ameiba unamwakilisha. Alafu unasema ndiyo kazi niliyosomea. Huwezi ukawawakilisha watu waovu kwa sababu ya malipo, ukawatetea, ukageuza sheria, alafu akishashinda wewe na yeye ni njia moja. Na nimeona watu wengi sana wanafanya uwakili wao vibaya, wanatetea waovu. Nilikuwa nasoma hapo Ezekieli sura ya 13. Anasema wewe mwanamke uliyejifunga leso na kuwinda roho za watu, yani unasema ni ajira, unatumwa kutekeleza uovu, unasema ni ajira, unalinda ajira kwa kutekeleza uovu. Alafu Jumapili uko kanisani ni Mkristo, na wewe umeokoka ukabatizwa ubatizo wa maji mengi, unamsubiri Yesu arudi unyakuliwe. Wewe unayelinda ajira kwa uovu. Ni kweli ni nyakati, lakini kwa ninyi wateule usiwe vuguvugu.
Kama unataka kweli na unaamini na unasadiki habari za unyakuo zipo, jitahidi sana usiwe vuguvugu ndugu yangu. Pote upo, kwenye madili upo, kwenye kunena kwa lugha upo. Ukiambiwa Yesu anarudi, na mimi naamini kabisa anarudi. Sasa maandalizi ni kuacha dhambi. Takula nini? Kwa hiyo leo hii watu wako kanisani hawabariki ndoa, wamebebana, wameporana tu. Amejua ukweli sasa kabariki ndoa. Mimi yule mwanamke kwanza simuamini sana. Maana tukishafunga ndoa hakuna kuachana. Una akili timamu. Kwa nini unaendelea kumzalisha kama wewe unaona kwamba hakufai? Unaendelea kumzalisha, unaendelea kufanya upumbavu mwingi. Ukiambiwa habari ya haki, anasubiri kwanza. Unasubiri nini ndugu yangu? Lakini bado unatoa zaka kamili. Unafunga na kuomba, unakesha, na wewe unamsubiri Yesu. Alafu kuna wachungaji wanawaharibu akili, wanawaambia ni sawa. Hiyo tayari ishakuwa ndoa. Hiyo nayo ni ndoa hiyo. Wewe na anayeenda kununua malaya dangulo, hamna tofauti. Hakuna tofauti. Na ndiyo maana hakuna dhambi iliyo kubwa wala iliyo ndogo. Nimeona jinsi ambavyo kanisa la leo limepoa sana. Wapo tu wanahangaika, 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 wanahangaika. Wanataka maombi, wananyweshwa mafuta, wananyweshwa vitambaa, wanafanywa vitu vingi viovu. Wakienda makazini mwao sio waaminifu. Kwenye biashara zao sio waaminifu. Kanisani wako viti vya mbele. Nisikilize nikwambie, hatuwezi tukayageuza mambo yanayoendelea. Ukishaona watu mashuhuri wanakaa kimya, watu ambao uwezo wa kukaa kimya hawawezi kukaa kimya, watu ambao hauna uwezo wa kuwakalisha kimya, ukiona wamekaa kimya ni ishara, ni nyakati za hatari. Unapoona mambo yanayotokea duniani, unaona kabisa ni ishara za hatari. Nitakusomea hapo Ufunuo sura 22, ya 22:11. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, mtakatifu na azidi kutakaswa. Kama wewe unaamua kuishi maisha hayo, yaishi sana, usijichanganye na Wakristo, usijichanganye na Wakristo. Usiende kanisani tena, usifanye sala yoyote, usiombe. Wewe ni fidhuri, baladhuri, umeshindikana. Maonyo yote ya Biblia yamepita kichwani mwako, hakuna hata moja limefanikiwa. Amua leo kuishi kama unavyopenda. Hakuna kitu kinamletea Mungu shida kama vuguvugu, sio moto, sio baridi. Anasema atakutapika. Tena anasema ni heri kama ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Leo tuna Wakristo ambao ni wapumbavu. Tuna wachungaji ambao ni wapumbavu. Leo tuna wainjilisti wapumbavu. Tuna walimu wapumbavu, wazee wa kanisa wapumbavu, ambao hata neno likihubiriwa hawalisikii. Sasa unaambiwa ni heri hawa watekaji ambao tunawalaani kila siku. Wameamua kuteka, ni kuteka, ni kuteka. Ni kuteka tu, kuliko wewe ambaye unashiriki pote pote. Mungu unamtaka, shetani unamtaka. Ikija dili unafanya dili.
Ukihubiriwa Injili umetubu wewe mwenyewe tena. Hapana, mambo haya ndiyo yanayomchukiza Mungu na ghadhabu ya Mungu ipo juu yetu. Lakini nikwambie jambo hili kwamba Yesu anarudi na nyakati hizi ni za hatari. Wewe ambaye unasema nataka kunyakuliwa, lakini nina mambo ambayo namna ya kuyatengeneza siwezi, sijui niyatengenezeje. Nina watoto wangu watatu, mmoja sio wa baba huyu, na sijui nimwambieje ili nitubu hii dhambi. Nimeingia kwenye ajira kwa rushwa ya ngono na sijui niitubie wapi dhambi. Nimeua, nimetoa mimba, sijui nimefanya jambo gani kubwa sana. Mimi ndo mtekaji na hii habari naisikia, sijui nifanyeje. Ndugu yangu, mwanzo wa mwaka huu 2025, mwezi wa kwanza, nilikuhubiri nikakwambia majaribu ambayo yatapiga 2025, kuzimu iliyoandaa imeandaa jambo moja, inashambulia imani. Watu wasimuamini Mungu. Roho ya kutokuamini ndiyo roho inayotenda kazi 2025. Na ukiangalia tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa, watu wengi sana wamekwisha kata tamaa na kuona Mungu hayupo. Watu wengi sana wameshakata tamaa na kuona maombi hayasaidii. Watu wamekata tamaa na kuona watumishi wa Mungu wa kweli hawapo. Watu wamekata tamaa na kuona wachungaji wa kweli hamna. Watu wamekata tamaa. Lakini hii roho itahakikisha inapiga inavyowezekana. Lakini nakwambia wewe ambao unanisikia, 2025 roho kiongozi ni roho ya kutokuamini. Ndiyo ambayo inataka kupiga makanisa. Watu waamini kwamba Mungu hana nguvu. Watu waamini kwamba Mungu hawezi. Watu waamini kwamba maombi ni uongo, hayawezi kufanya kazi. Kwa nini? Waombaji watatekwa. Lakini mwenye kuvumilia na kujua kwamba hii roho imeachiliwa, inatujaribu kwa wakati tu, na ukifika wakati itaondoka, huyo ndiye atakayeshinda 2025 hii. Si ajabu hata hawa watekaji ambao tunasema ndio watekaji, ndio utawasikia tena kwenye viti vikubwa vya maamuzi. Sasa Mungu wetu yuko wapi? Tumeomba sana, Mungu wetu yuko wapi? Bado Mungu anaishi na hajawahi kushindwa na yuko milele. Kwa wewe ambaye unasema nilikuwa naona imani yangu inazorota, kuza imani yako kwa kumwamini Mungu kwamba yu hai. Paulo tunayemsoma alikufa kwa kukatwa kichwa. Hatujamkataa Mungu kwa sababu Paulo alikatwa kichwa, bali tunaendelea kusema yuko Mungu anayetenda miujiza, anayeponya na anayelinda watu. So unaweza kujiuliza kwa nini kumlinda Paulo? Paulo iliandikwa afe kwa kifo hicho, Yesu iliandikwa afe kwa kifo kile, lakini bado tunaendelea kutukuza ushindi. Na wewe tukuza ushindi katika yote unayoyaona leo duniani, Tanzania na kote duniani. Yote unayoyasikia leo, matetesi ya vita unayoyasikia leo, bado endelea kuamini yuko aliye hai, Mungu mwenye nguvu, na anaweza kukulinda wewe na familia yako. Haijalishi wangapi wanafanyiwa mabaya, yuko Mungu mwenye nguvu anayeweza kukuponya na kukutendea miujiza. Na hata kama wachungaji wote duniani utawasikia kwamba wameacha njia, bado amini wako wachungaji wa Mungu wa kweli ambao bado wapo kwenye njia. Haya yote matetesi unayosikia, udhia unaosikia watumishi wa Mungu kufanya mambo ya ajabu ajabu unayoyasikia mtandaoni, yasikusumbue na kuondoa imani yako takatifu ya gharama na ya thamani. Anasema nanyi mlinunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, yani fedha na dhahabu, bali kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wokovu ni wa thamani, ni wa gharama, kupita gharama ya pesa na dhahabu. Usiache wokovu kwa sababu ya tetesi unazozisikia ulimwenguni. Hizi zimeruhusiwa na Bwana ili mteule ujue Yesu yuko mlangoni anagonga, anataka kuja kulinyakua kanisa. Hizi ndio ishara walimwambia, itakuwaje mwisho wa dunia na nyakati za mwisho?
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, akasema msihangaike mnaposikia watu wanajiita Kristo, msihangaike mnapoona watekaji, msihangaike mnaposikia watu wanafungwa bila hatia, msihangaike mnaposikia hali mbaya za nchi, wakuu wa nchi kujifanya miungu, msihangaike. Nyie hangaikeni na jambo moja, kwamba Bwana wetu alisema tuyaonapo haya, parapanda inakaribia kulia. Heri yeye aisikie sauti hii na kufanya tayari safari yake. Kwa hiyo mimi ninachoonya leo ni kwamba usiwe vuguvugu. Mungu akubariki sana.